Hello ladies and gentlemen, habari ya muda huu. Ni wakati mwingine pendwa kabisa tukiwa tunaendelea na mtiririko wa episode zetu za Inkryptus Diaries, na leo ni episode ya 4 tukiwa na wageni wangu hapa. Niko na Madam Teacher, lakini wacha niwache wajitambulishe wenyewe, nisiwatambulishe. Mimi mnanijua, naitwa Trizah. First one.
Naitwa Terecia Chale, ni IBO Inkryptus.
Bana watu wanaokuja pale ofisini pale wanamkuta sana Teddy pale, yuko muda wote pale. Alafu tuko na
Naitwa Trizah Maleko.
Trizah, jamani, sio Trizi, Trizah.
Trizah Maleko pia ni IBO Inkryptus.
Okay.
Yes, naitwa Kelvin Mabanza. Yes.
Umoja Exchange.
Yes, Umoja Exchange.
Mwamba nadhani wote tunamjua, hajawahi kupata challenge hata moja. Anyway, lengo la hii episode actually ni kushare experience ya biashara ambayo tuko nayo. Of course, Inkryptus ni biashara ambayo imekuwa kwenye market kwa muda mrefu na ni moja kati ya platform ambazo zinaweza sana au zinawafavor wajasiriamali kwa njia ya kidigitali, na kila mmoja ana nafasi ya kushare experience yake kutokana na namna ambavyo ameweza kuengage na hii biashara. Na kama tulivyokuwa tumesema kwamba tutakuwa tunafanya hivi vipindi kwa watu ambao wameshatumia Inkryptus at least kwa mwaka mmoja na nusu kama sio miaka 2 na kuendelea. So hao unaowaona hapa wana experience ya zaidi ya miaka 2 sasa, si ndio? Almost miaka 2, si ndio? Na tunaona kabisa experience yao inaweza kuwa ni chachu ya wewe kuweza kupata elimu pamoja na experience kuhusiana na mambo ya ujasiriamali kwa njia ya kidigitali kutokana na changamoto nyingi ambazo watu tunakuwa tumezipitia. Lakini na wao pia wana stori zao ambazo wametoka nazo huko kabla ya kukutana na Inkryptus. Sisi tunachotaka kujua Inkryptus imebadilisha vipi mitazamo, lakini pia hata maisha yao kwa namna moja au nyingine, si kwa kutuambia kwamba nimepata hiki, lakini hasa kwa kushare experience ya maisha yao kule walikotoka na sasa hivi. So nitakuwa na list ya maswali ambayo nahitaji kujua kutoka kwenu. By the way, nikianza na Teddy. Teddy, we kabla ya Inkryptus ulikuwa kwenye biashara gani? Kwa ufupi sana kabla hatujaanza kuchambua changamoto na kila kitu.
Okay. Kabla ya Inkryptus nilikuwa kwenye biashara ya bidhaa. Kampuni fulani ya network marketing.
Unaweza ukahitaja tu, hamna shida kwa sababu nataka kujifunza.
Kwenye kampuni ya network marketing ambayo inaitwa Alliance Motion Global. Nilianza 2020 kipindi nipo chuo.
Ah, go chuo 2020.
Nilikuwa mwaka wa pili mpaka 2023 nikakutana na kampuni ya kutrade nani, unatumia roboti inaitwa MTFE. Ile kampuni nilifanya kama kwa miezi 2 tukapigwa.
Safi.
Baada hapo 2023 mwezi wa 8 tarehe 21 tukakutana na Inkryptus. Ndio experience yangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ulivyokuwa chuo ukaanza biashara. Okay, that is good. Madam nani Trizah. Madam Trizah, naomba ushare experience yako wewe kidogo tu kwamba kabla ya Inkryptus tulikuwa wapi?
Kwanza kabisa mimi ni mwalimu.
Mwalimu kama mimi tu hapa.
By professional. So nilikuwa nafanya kazi lakini part time nilikuwa nafanya na kampuni ya the same na Teddy. Yes, kwa network marketing ya Alliance Motion Global. Kwa nilikuwa nafanya part time, baadaye nikaja nikaachana nayo, niliona process ilikuwa ni ndefu. Ile leta mtu sijui ndio upate hela, kwa hiyo kidogo ilikuwa inaniona Changamoto kwangu.
Dawa kidogo changamoto.
Ehe. Baadaye baada ya miaka mingi kuacha, nikaja kukutana tena na hiyo ya nani sasa ya kutrade Ya robot sasa.
Na robot.
Sijui na
Kumbe nyinyi mlikuwa wanga mnaofanana na Bwana Allen, tufana naye episode ya pili alitusimulia pia kitu kama hicho.
Pamoja. Pamoja kwenye kampuni zote mbili.
That's nice.
Yeah. So nikakutana nayo hiyo, baadaye tukapigwa. Baada ya kupigwa ndio tukakutana sasa na Inkryptus.
Inkryptus.
Yes.
Okay.
Yes.
Bwana Umoja Exchange.
Yeah.
Ndio. Tell us your experience kidogo kabla ya Inkryptus.
Kwanza kabisa kabla sijafanya Inkryptus, nakumbuka ilikuwa mwaka 2022. Yes, tulikuwa tuna deal na platform fulani inaitwa MTFE. Nadhani huyu nani naye amefanya.
Wewe ndio ulipoanzia actually.
Of course imeanzia UDOM.
Okay.
Na sisi, yes, imeanzia UDOM.
Kwa ulikuwa chuo?
Yes, nilikuwa chuo mwaka wa pili na sisi ndo watu wa kwanza kuipokea kwa hapa Tanzania.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tunapionea.
Yeah. Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwamba sisi ndio tulikuwa mapioneer wa hiyo platform. Yes. Kwa hiyo tumefanya 2022, 2023
Shughuli ikaisha.
Shughuli ikaisha.
Kama unavyojua kampuni Kibati. Tukatulia tulia kidogo, then tukawa presented kwenye Inkryptus. Ndio tukaanza sasa kusukuma gurudumu lingine from hapo.
Aha, sawa. So mi na maswali kadhaa hapa. Nikianza na Trizah, umesema wewe ni mwalimu lakini uliamua kufanya Global Alliance in Motion kama part time, lakini baadaye ukaona process ni ndefu. Mara ya kwanza wakati una join biashara, kipi ambacho kilikuwa kimekumotivate sana ukaona let me give a shot kwenye hii biashara?
Kwanza kabisa nilikuwa natamani sana kuwa na kitu kingine apart na kazi ya siku. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuwa na kile kitu cha pembeni. Na hiyo aliniingiza dada yangu.
Ah, dada kabisa.
Dada kabisa.
Okay, that's nice. Hata mimi mdogo wangu ninakoenda naye ananifuataga tu.
Kwa hiyo ananiambia hapo unapata hela ukifanya hivi, unaleta mtu mmoja huku, mmoja kushoto, mmoja kulia, unapata shilingi fulani. Nikaona ah, maisha si ndio haya.
Mepesi kabisa. Na ukawa na list ya watu wako kichwani.
Alafu pia unapewa product hizi unauza, nikasema hii safi.
Ah, kwa hiyo lakini wewe ulielekea kwa sababu tulikuwa tunapiga story kwenye episode ya pili na Allen. Nilikuwa najaribu kumuuliza kwamba kwa nini watu wengi wanaona makampuni ya bidhaa ni utapeli. Ikaonekana kwamba watu wengi wanavyoipresent biashara ni kwamba wanasema kama ni biashara ya uwekezaji, kumbe in fact ni biashara ya kufanya mauzo.
Ya kuuza,
Ehe. Kwa wewe ulielekezwa vizuri.
nilielekezwa vizuri kwamba unaweza ukauza bidhaa, lakini pia ukimleta mtu mmoja kushoto, mmoja kulia, unapata mambo yanajipa.
Ah, okay. Mambo yanajipa.
Kwa unakuwa na ule mwendelezo wa hela, sijui bado unakuwa unapata tu, unapata tu.
Okay. Kwa hiyo matarajio yako yalifikiwa au hayakufikiwa?
Hayakufikiwa kwa sababu ilikuwa ni lazima umlete mtu ili kupata hela.
Aha.
Kulikuwa hamna ile kwamba yule mtu sasa akiingia ndio kwamba kuna mwendelezo wa pesa. Yeye akiingia akikaa pale na hela ndio itakuwa imeishia pale.
Okay. Kwa hiyo haukuingia kwenye changamoto ya lawama kwamba bwana umeniingiza kwenye kitu gani?
Ya, ilitokea, yeah. Kuna watu ambao niliwaweka walikuwa wanatarajia kwamba wataendelea kupata, wataendelea kupata, lakini haikuwa hivyo. Sasa ile kwamba unamwambia tafuta mtu, tafuta mtu, wengine hawana watu.
Nitaanza kufikia sana, nianza kutafuta sana mtu tena afanya udalali tena namna gani tena.
Kidogo ilikuwa changamoto.
Okay. Teddy naye amesema kwamba yeye alipokuwa chuo akaamua kuingia kwenye biashara ya bidhaa. Ndugu yangu, nini kilikumotivate hasa? Na ulifikia matokeo au ndo ikawa?
Mimi nakumbuka nilikuwaga kwenye event. Ukweli mimi kitu nilichokiona kwenye event na nilichokuja ku experience ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo ni kati ya wale ambao waliwashwa wakawaka.
Mimi niliwashwa, yani kwa sababu mtu anakuambia tena, like, by the way ni be inspired na mdada aliniambia kwamba amesoma FM na mimi ukiangalia kipindi kile nilikuwa nasoma, aliweza kufanikiwa, akanunua gari ndani ya miezi 5 mimi nikawaka. Yani kiukweli nilipokuwa nimeona alivyoelekeza. Tena nakumbuka alisema unaweza kuuza sio lazima, unaweza tu ukafanikiwa. Kwa hiyo nikasema okay, kama huyu ni mdada akasoma chuo kama mimi, amesoma chuo kama changu, kumbe inawezekana.
Kwa hiyo ukaona hela tu pale kwamba
Nikaamua kuingia na nakumbuka nilikopa ile hela afu nasubiri, najua nakuahidi ndani ya miezi kadhaa, muda kadhaa tena una support unawekewa watu. Yani nilibe disappointed. Ni matokeo, yani ni tofauti wanapoongea na nilivyovikuta ni vitu viwili tofauti.
Hivi Mabanza, mimi nikuulize Mabanza, unafikiri kwa nini watu wengi sana wanakuwaga wanaamini kwenye matokeo kabla ya kuelewa, yani wanapenda sana kuamini matokeo kuliko kuamini process za kupata matokeo?
Nafikiri kwanza kabisa mtu ni ile shida ya pesa.
Shida ya pesa.
Yes, yani unakuwa desperate for money. Unajua pesa siku zote lazima uwe umewekea malengo. Yani mfano kama yani ukiingia kwenye biashara fulani kwa vile una shida na hela, basi you are ready for anything. Wewe uko interested labda na matokeo, umeona labda Anthony ana vitu fulani, unaingia kwenye biashara hiyo kwa sababu ya vitu alivyo bila kujua uko interested kujua mchakato.
Alivyo navyo. Kavipata vipi, whatever.
Yes, hiyo ndo sababu kubwa.
Changamoto kubwa.
Yes, watu wanakuwa yani wana shida sana na hela. That's why.
Teddy, kipindi gani ambacho kilifika ukaona sasa hii bwana, hii mambo ishani disappoint kabisa? Ni kitu gani ambacho kilikufanya sasa ufeel kabisa kwamba I'm very disappointed na maamuzi yangu?
Yaani kipindi ambacho nimeingia, maanake niliambiwa kwamba nimetoa pesa 500,000, nimekopa, nikategemea kwamba ndani ya muda labda mwezi mmoja nitarudisha, nikapewa bidhaa, nikaambiwa bidhaa za afya, sijui nitamuuzia nani, nitampa nani.
Ulikopa.
Ukiangalia saiko yangu ni wanafunzi wenzangu, tunategemea boom.
Kwamba mwambie mtu sijui kahawa 30,000, 50,000.
Mtu mwambie kahawa sio 50,000, 80,000, bidhaa 100,000, kuja kuangalia tu saiko yako ile. Kwa hiyo nilikuja pale nilikaa na bidhaa ndani ya miezi 3 mpaka zika expire zile bidhaa. Kwa hiyo nikajikuta nimepoteza bidhaa.
Kwa hiyo zako zi expire.
Mimi zili expire. Nakumbuka bidhaa nilizotumia zilikuwa bidhaa tu za kunywa. Sasa vidonge sijui. Siri, kwa hiyo zika expire, nilikuwa so disappointed. Ikabidi sasa nitafute hela sehemu nyingine.
Nikaa hiyo. Kwa hiyo lakini nikapambana hivyo hivyo, lakini mambo yalikuwa ni magumu. Lakini by the way, I think tulikuwa tunapewa madarasa motivation.
Kwa hiyo kama u give up,
Wake up, unaambiwa wake up, show up. Kwa hiyo unajikuta
Show up.
Kuna ile kauli unaambiwa kwamba fake it until you make it. Kwa hiyo ile I think ile ndio kitu. Watu watengeneze hela, jamani, serious.
Slogan.
Yani mtu utengeneze hela, inategemea mtu unatoa hela kwingine, unapata boom ndo unaenda unavaa, una show up, unafanya, lakini hela kutengeneza, Unaamini watu wataelewa huko kweli biashara ina hela, lakini kiukweli.
Kwamba unaamini watu wakikuona umependeza. Kwa hiyo ina maana tukirudi kwako Trizah, ina maana katika hizi biashara za network marketing tuna aina mbili za mafanikio, ya kuaminishwa na mafanikio ya kweli.
Eh, ni kweli.
Wewe unafikiri kwenye biashara za network marketing kwa kiasi kikubwa mafanikio yaliyopo ni yapi na kwa nini inakuwa hivyo?
Mafanikio yaliyopo mengi sio ya kweli, ni ya kuaminishwa.
Ni ya kuaminishwa. What is the challenge? Kwa nini watu wanafeli kutumia tu ukweli kwa sababu from what I understand now ni kwamba biashara za product hazina shida yoyote. Ni biashara za product kwamba unaenda kupeleka hela unapata biashara, unapata products zako kwa ajili ya kurejuvenate afya yako. Kwa nini wasifundishe tu kawaida kwamba bwana, hizi biashara za afya na nini kawaida tu, ni kwamba kama mtu amefanikiwa atafanya hivi, afanye kama amefanikiwa kweli, lakini kwa nini watumie kuaminisha kwamba kuna mafanikio na kati ni biashara za afya? Kwa nini wasifundishe umuhimu wa kutumia vitu vya afya vizuri, na kama mtu atafanikiwa aishi tu kawaida? Yani why are they using faking system kama ndo namna ya kuiendesha biashara?
Nafikiri ni wanajua kwamba watu wana shida na pesa na mtu akiambiwa Ehe.
Kuliko afya yenyewe.
Mtu akiambiwa kweli kwamba hii bana inabidi ukauze upate hela, sijui nini, anaanza kufikiria sasa mteja namtoa wapi, hii nani atanunua, hii itamsaidia nini, anaona ah, sitaweza. Lakini ukimwambia hapa utatengeneza pesa, mbona nimeingia hapa miezi 3 tu nishanunua
Tayari nishanunua gari.
Natengeneza milioni 1 kila wiki, mtu anawaka, anaona he, pesa ndo hii. Kwa hiyo hautafikiria mara mbili, atafikiria tu kwamba huyu aliniambia ana gari. Kweli alikuwa hana gari, sasa hivi ana gari, naiona hii hapa. Kweli na mimi nitatengeneza pesa.
Hata kama hujui process ilikuwaje.
Lakini hujui process, unaweza kuta yule mtu saa nyingine ameenda amekopa, kanunua ili tu Ili tu aaminishe watu kwamba pesa huku ipo.
Na pengine gari pia sio la kwake sometimes.
Watu wengi sana nimegundua wanafanya hivyo.
Teddy, wewe ni kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza baada ya kuanza biashara kikakushtua kwamba hii red flag hapa tulishapelekwa kushoto hapa, hapa nilichoambiwa nilidanganywa au niliwashwa?
Kitu cha kwanza nilichopata red flag, walivyokuwa walisema kwamba hii ni biashara investment. Ukiweka pesa yako
Kumekucha.
Nakumbuka walisema hahitaji uwe na mtu, lakini mwisho wa siku nikajikuta ndo kama hivyo, bidhaa zikaharibika, kwa sababu nikakaa miezi 2 si 3 sina hata mtu mmoja.
Na yeye ulikopa.
Eh, kwa hiyo nikasema yaani unajua ile unaweza kushangaa walisema watakusupport watu. People don't care, wanahitaji wewe uingie. Uweke pesa yako, wapate ile first bonus wanasema mtu ape amemaliza kazi, kwa sababu kazi yako itakuwa imeisha.
Ukishaingia utajua mwenyewe. Naona sasa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kupata picha kwa sababu kuna phase ya network marketing alafu then hawa wakaamua ku give up kutokana na kwamba Trizah yeye alielekezwa vizuri kwa sababu probably alikuwa na dadake aliyemwelekeza. Teddy yeye aliwashwa akajua kuna investment, yani wewe hata ukiwa mwenyewe utapiga tu hela, ila baada ya kuingia ikabidi aendelee kushow up nini
Fake it.
na ku fake it until you make it, although you didn't make it. Kwa hiyo ulifake lakini huku make it.
Bado.
Sasa mimi nina swali moja kwa Mabanza. Ah, no, kabla hajaenda kwa Mabanza, kwa sababu Mabanza yeye alianzia straight kwenye hiyo MTFE. Nyinyi ilikuwa kwaje mpaka mkatoka Alliance mkaingia MTFE?
Okay. Kija kuniongelea mimi nakumbuka ilikuwa 2023. Nimemaliza shule 2021, nimemaliza nani pale degree yangu. Kwa hiyo nikakaa mwaka 2022 ndio hivyo nikaenda Alliance, bado mambo akae nikaa nimekaa kaa. Kwa hiyo fika 2023 nikaamua kuingia kuuza bidhaa sasa. Kwa sababu ngoja nikae upande wa nini wa kuuza bidhaa, kuna system hivyo una push push. Kwa kipindi kile nilikuwa doctor. By the way, by profession.
Nilikuwa naongea naye nikasema kwa nini watu wanapenda kujiita madokta wakati hawana professional?
Yes, unaambiwa mtu
Wewe si unasoma IFM wewe?
Na bachelor bank na finance.
Sasa dokta vipi tena?
Nilipataga studi ya biology.
Haya.
Sio unakuja kuambiwa kwamba kwa hiyo unajimilikisha ujiite dokta sasa ili uanze kuongea na wateja, mtu wa kuamini. Na kweli watu wanaamini, watu wana matatizo. Kwa hiyo nikaamua pale kuuza bidhaa, unapush vitu haviendi. Kwa hiyo nakumbuka Alan ndo akaja kutuintroducea biashara ya MTFE. Kwa hiyo kuja kuangalia huku unapata hela. By the way, biashara ya MTFE ilikuwa hela ni za haraka. Ndani ya mwezi mmoja Usharudisha mpunga wako.
Na nyinyi mkaona kwamba hapa ndo hela.
Tukaona Hapa ndo kwenye hela. Tunaona kabisa watu wanatoa hela. Hapa ndo kwenye nini, kwenye hela. Kwa hiyo tukaamua kumove from Alliance kwenda nini, MTFE, kwa sababu biashara za bidhaa ukijihusisha na biashara nyingine yoyote unafungiwa system.
Unafungia.
Kwa hiyo tulipotaka kwenda tukaja tukakutana na MTFE, ndo hapo ilivyokuja kuwa. Ndo tulivyo move hapo.
Okay. Kwa hiyo na Trizah it was the same story.
No, mimi niliachana na biashara za bidhaa muda mrefu kidogo.
Au uliquit kabisa?
Niliquit kuanzia 2019.
Eh, kitambo.
Hiyo ulikuwa hata hujaanza.
Hey. Watu wanakimbia, wewe ndo unaingia.
Nilitoka. Niliona muda mrefu umeweka, maana mimi nilifungua akaunti tatu.
Hamna
Kwa hiyo nilikuwa nimeweka hela nyingi alafu haina mazao. Yaani haizalishi. Tu unaenda kila siku unatumia nauli, itabidi ule, urudi, kesho yake tena unatumia nauli ule.
Una show up.
Nikaona ase hapana. Nikaamua kuachana nayo, nikafocus na kazi zangu nyingine. Kwa hiyo ile 2023 ndio nikakutana na
Kina Mabanza. Mapionea. Wewe.
Nitasema kitu.
Mwezi wa sita ile pale.
Maana tulikaa mwezi mmoja.
Mwezi wa sita ile.
Eh. Hivi Mabanza.
Yes.
Kwenye mimi siwezi kulaumu sana wewe kufanya MTFE kwa sababu hata mimi kipindi cha nyuma tulipitia huko huko.
Ndio.
Like what was the driving force behind ya wewe ku chip in kwenye MTFE for the first time na ulisikiaje yani wakati umeanza?
Kwanza kabisa kuna kitu sijakiongelea. Uje kabla MTFE haijaja, nilianza kufanya research kwenye mambo ya crypto na forex. Sana sana forex nilikuwa nasoma soma, nafuatilia Bitcoin na
Forex, kuna swali langu lilikuwa linakuja.
Tutafika nafuatilia na nini nakujaje. Sasa hivyo kuja MTFE. Sasa mbona hii kama inaendana na vitu ambavyo navifanyia research.
Unavisoma forex.
Nikasema sasa hapa hapa Yes.
napita naye.
Sasa kipindi hicho ina maana nimeanza kujifunza forex. Sina live account. Natumia tu demo na hapa na pale kutokana na kwamba na shida, sina hela, niko chuo, sina hela, sina boom.
Unatumia demo.
Sasa ikaja MTFE. Sasa ikakuja MTFE, mtaji natoa wapi? Bahati nzuri dadangu alikuwa ameniahidi atanipa simu. Sasa aliponipa ile simu nikaipiga bei. Nikapata dola 100 nikaanza nayo.
Dadake Mabanza. Yangu simu yako aliuza.
Yeah, Rachel akiiona hii. Rachel akiona yuko US, akiiona hii. Moja alinisaidia simu yake niliuza.
Ukapata mtaji.
Nikapata mtaji. Sasa ule mtaji sasa niliotumia sasa ndo tukaanza sasa, kwa sababu system ya MTFE ilikuwa ni kwamba ile sijui wanawapa signal, sijui mna trade mnapata faida sijui 5% sijui 7%,
Baadaye mkaja roboti.
Huko baadaye sijui roboti sijui nini. Kwa hiyo ile dola 100 ile ilienda ikazaa mpaka dola 2,000 na zaidi. Yes. Kwa hiyo kukimbiza hapo, kujumlisha pia na hao watu ambao unakuwa unawaleta kwenye biashara hii inalipa inalipa, na of course tulikuwa tunapata watu wanafunzi hawa chuoni.
Kwa mnawakusanya kwa kweli.
Yaani wengi. Yaani kusanya watu wengi sana. Na sometimes hadi watu wazima.
Niliona.
Walianza kuingia na wenyewe wakawa wanaweka.
Mwenyewe kuna baadhi ya watu walinitafuta actually ambao tunaheshimiana sana, nikasema "Ah, hii mbona tulishapita huko?" Akasema hamna, unakosea hii nyingine. And by the way, niliona mpaka Kenya walikuwa wamefanya mpaka bonge moja la meeting kwenye ukumbi mmoja mkubwa sana. Almost kama watu 3,000 2,000 hivi.
Kitu kingine, MTFE walikuwa sijui niseme ni wazuri kwenye marketing au ndio danganya toto kipindi hicho, mimi sina awareness na hayo mambo, walikuwa wanafanya marketing sana. Sasa nilikuwa naona kama hawa jamaa wanaweza kuwekeza pesa hizi kufanya labda vitu fulani, masemina sehemu mbalimbali, hawa bado hapo. Ndio biashara.
Hapo basi walipokukamata. Kama ungekuwa kidogo ni mzoefu, ungeshtuka toka mapema.
Alafu kitu kingine, kulikuwa kuna Mchina mmoja ambaye alijitambulisha kama yeye ndo one among of the, sijui tuseme top members, sijui ndo directors wale wa juu wa nani wa MTFE. Kwa hiyo sasa yeye alikuwa hadi anaiweka wazi identity yake, mnaweza mkamvideo call mkaongea naye. So nikasema tapeli gani anaweza kujionyesha? Tapeli gani anaweza kujionyesha?
Yaani ungejua.
Na tena ni mama. Sasa anawezaje kujionyesha kama hii kitu ni scam? Kwa hiyo mimi mtu yeyote ambaye alikuwa anakuja kuniambia kwamba hii biashara ni ya kitapeli, naambia wewe bado hujaona vitu.
Kwa hiyo uliamini watu bila kuamini logic.
Ukiingilisha tena na bado napata hela, unishauri kitu chochote.
Huwezi kuambia chochote.
Kwa hiyo zile hela ambazo nilikuwa na vifaida ambavyo unakuwa napata MTFE, naenda sana najaribia kwenye forex sasa ya kweli.
Ah, okay.
Umeona, najaribia kule sasa huku sinajifunza. Ehe. Kwa hiyo sasa hapo ila mimi kichwani mwangu, yani mpaka MTFE inakuja kupotea, Nilikuwa bado siamini kama ni scam. Yaani ilinichukua muda sana.
Maana Ali aliniambiaga, Ali nilishai kupiga naye story, akaniambia nilikuwa nampigia Mabanza namuuliza hii kweli? Akishasema kweli mimi naingia tu.
Yaani nisikufiche, yaani akili yangu yote nilikuwa najua tu hawa jamaa watarudi.
Nakumbuka MTF ishakufa, yani hatuna habari kama amekufa, tunaambiwa tupo kwenye maintenance. Nikampigia Mabanza, nakumbuka niliongeza 350,000 ambapo kumbe kitu kishakufa. Nimempigia Mabanza wakala, nimemtumia hela. Kipindi hiko Mabanza, hii biashara ipo. Usijali, haya mambo yalishatokea, tuna experience. Baba wewe tuma hela, weka mzigo.
Alafu nimesahau kitu.
Baadaye
Uje kabla MTFE haijafa, lilitukuta jambo.
Si katikati ilikuwa tuseme MTFE ya kwanza ile.
MTFE ni ile ile. Lakini kuna kitu ambacho hiki kitu watu wengi hawakijui.
Si ndio, yani ile Mimi nilikuwa najua.
Sikiza sasa.
Japo nilikuwa sifanyi ila nilikuwa
Ilikuwa hivi, MTFE si tulipokea kwenye mwezi wa 5 kama si wa 6 2022. Tukaanza nayo, tukaendelea, tukaendelea.
Mlikuwa mnatumiwa signal kipindi kile.
Exactly. Sasa walikuwa na utaratibu wao, sijui uko una mtaji huu mpaka huu level 1, sijui level 2. Sasa ilivyofika mwezi wa 9 kama sio wa 10, wakaanza ule utaratibu wa robot ndio inakuwa inakutradia. Kwa hiyo wewe
Na I think mlipigwa loss moja ya maana.
Yes, ikifika mida kama ya saa 10, sijui saa 11.
Unawasha robot.
Yes.
Bali nilitembea baadhi ya magrupu nionaga washa robot.
Sitosahau hicho kitu. Ilifika, ilikuwa ni Novemba. Nilikuwa nimewasha robot langu. Nakumbuka nilikuwa na mtaji wa dola 2,000. Nilikuwa na maintain tu hapo hapo. Dola 2,000. I say sasa ujue kikawaida ile robot inamaliza operation zake sasa. Mida kama hii. Sasa ni saa moja moja. Yes, mida kama hii. Sasa bwana, nakuja kuchungulia akaunti yangu mida kama hii. Nakuta nadaiwa. Sasa nimekopa saa ngapi?
Negative.
Nakuta negative, nadaiwa tena. Alafu sasa ilikuwa imetokea sisi, hiyo issue ilikuwa imetokea kwa watu wa level yetu, yani level ya ule level, ilikuwa ni level 1 tu. Watu wenye asset class ile ile tu. Huku wenzetu huko wanashangilia wamepata faida kubwa. Sisi hatuna mitaji, tuna madeni.
Watu wamehamisha hela zimepelekwa kule.
Sasa hii kitu inakuwaje? Tukahisi labda hii platform imefanyaje, imeondoka. Kumbe bwana, shughuli zinaendelea kama kawaida. Yani hakuna kitu kiliniumiza.
Inaitwa division rule.
Yani hicho kitu kiliniumiza.
Nyinyi mnateseka, wengine wanacheka.
Alafu kitu kingine kibaya zaidi ni kwamba people were like kama hawajali kwa sababu unajua akijamtokea
Division rule of course ndio hiyo kwamba
walitarget ka class fulani ka katikati hakana watu wengi.
Wakapiga.
Kwa sababu wale wenye mitaji midogo midogo hawakuguswa kwa sababu wangeongea sana. Waliguswa watu wa katikati dola 2,000, 1,000 pale.
Katikati pale.
5,000 hawakuguswa, yani kwa katikati katikati, kama ulikuwa una mtaji pale una range kwenye 1,000 mpaka 3,000 tatu pale.
Tandika kama wote.
Ulikuwa kazi unayo, unadaiwa. Alafu mbaya zaidi wanatuambia tulipe madeni.
Hii ilitokea kabla.
Baadaye wakaja akasema Okay, baadaye akasema basi tutasaidia tu, ngoja tuwafutie kwa akaunti zikawa zile zile mwanze kudeposit. Kwa mimi nikasema sikati tamaa.
Ukadeposit.
Nikaanza na commission kwanza zilizoingia nani siku hiyo, nikaanza nazo. Tukaliendeleza gurudumu, hamna kukata tamaa. You see?
Kumbe liliwakutaga jambo tayari katikati hapo.
Hicho kitu huwa sipendagi sana ukizungumzia kwa watu kwa sababu people are like, yani, lakini kilinipa wakati mgumu sana.
Kwa wale ilivyotokea mara pili ukajua watasort tu.
Sasa ilivyotokea ile issue mara kwanza, so nikawa alerted. Kumbe utaratibu ndo uko hivi. Okay, kwa sababu nilikuwa na mtindo fulani narundika hela mule, narundika, yani nakufanya kama kabenki kangu, mtaji ukue nipate zaidi. Mbona
Au ukifungua dashboard hivi unaona?
Kumbe nikaja kugundua kumbe unaweza ukadaiwa humu.
Then
Kumbe unaweza ukawa na hela shangaa ukadaiwa. Basi kuanzia siku hiyo kila siku ya Mungu Natoa hela.
natoa.
Minimum withdrawal ilikuwa dola 25, natoa.
Yaani haikai hela.
Yaani nakwambia ikifika 25.1, naomba.
Toa hela.
Naomba. NMB pale, NMB na CRDB pale Yudo alikuwa amenikariri. Kila siku naenda kudeposit hela kwenye account. Nilikuwa sina masiala, natoa hela.
I say.
Yeah.
Hivi this is very amazing. Unajua kitu ambacho mimi nilikuwa sijui ni kwamba ili mara kwanza mimi nilijua mara kwanza watu walipigwa loss. That's what I got the news. Lakini sikujua kama ilipigwa negative afu wakawafutia afu watu wakaendelea tena. Hicho kitu sikujua.
Yes.
Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja. Kipindi kile wakati nakutana na nyinyi for the first time.
Ndio.
Ali alikuwa ananiambia Tuna mwalimu wetu wa forex, nataka twende tukasome. Ila Mabanza, Mungu anakuona.
Let me explain. Let me explain. Let me explain. Unajua kipindi hicho nadhani sikuja peke yangu, nilikuja na rafiki yangu.
Rafiki yako mmoja hivi, bwana mdogo mmoja hivi, nikawa nawaangalia tu.
Nilikuja naye. Sasa mimi nilikuwa na ABC za nani, za forex. Na of course nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya forex na kuna watu ambao nilikuwa nawafundisha. Tena nilikuwa nafundisha kwa dola 100. Kwa hiyo kuna watu wawili watatu hivi kama nishawahi kuwafundisha forex, tunafanya Zoom kama hivi na kwenda kuelekeza nini nini tunafanya.
Oh, mwenyewe.
Of course sasa ngoja sasa nikwambie sasa. Sometimes ndio hivyo kubondwa, mara unafundisha mwanafunzi, mbona mwalimu mimi sioni faida. Ah, bwana wewe komaa komaa tu hivyo hivyo, fuata strategy, unajua strategies na zina nani, zina muda mwingine kama zinafanya kazi, muda mwingine kama inakuja inakataa, kwa hiyo stick nayo tu hivyo hivyo itakubali. Lakini mimi baadaye nilikuja kugundua kwamba forex ni sio kwamba ni biashara mbaya, lakini consistency, yani kuachieve consistency ndio kitu kigumu. Na consistency ndio biashara.
Of course mimi hiyo kitu ambacho huwa nawaambiaga watu wengi ambao wanapenda kufanya forex, nawaambiaga bwana, whatever that you are going to do, kuachieve consistency kwenye mambo ya forex ni ngumu sana. One thing ambacho mimi nilikuwa nataka kujua. Kwa mfano nikianzia na Teddy, baada ya Alliance kudisappoint, alafu ukaja MTFE ka disappoint, by any means ulipata ile kama some sort of kukata tamaa kwamba bwana hapa sijui nirudi kutafuta tu kazi, au bado ulikuwa na moyo kwamba bwana mimi naendelea?
Nakumbuka nani MTFE ilikufa siku ya Alhamisi. Usiku nakumbuka vile tumekuwa negative. Sasa nakumbuka tarehe 18, naikumbuka ile tarehe.
Amenikumbusha.
Nakumbuka nikaja nikawaza sana. Nakumbuka ile hela nyingine niliwekaga MTFE, mama yangu alikopaga mikopo. Kaniambiaga nikamwambia yani biashara hii Talipa hiyo ya mikoba.
Talipa.
Si ni nani?
Ndio.
Akanipa ile hela. Aliponipa nikaweka, bahati nzuri sikuweka yote. Nyingine nikaweka nusu, nyingine nakumbuka niliipeleka UTT. Nakumbuka ilikuwa kama milioni 1 hivi. Sasa nikaja nikasema Mungu wangu, kama biashara zenyewe za mtandaoni ndio hivi, nikaanza kuingia kwenye mitandao, watu wanasema wakaanza kuzinanga biashara za mtandaoni. Nikasema sifanyi tena hapa, naenda kutafuta vitu vyangu, bora tu nikaajiriwe. Kiukweli nilitaka kabisa kuajiriwa. Yaani kiukweli sana 100%. Nilishakata tamaa, nikaona hapa mambo haya mambo sio mambo yangu.
Sio mchezo.
Nimesoma sana, nimejitahidi kusoma. Basi mimi tu nikaajiriwe. Sasa kipindi kile ndo vile hiyo ya Ijumaa yake nikasema nitaanza process nini, nikaingia Ajira Portal, nikaandika kila kitu. Ajira Portal kwa sijamalizia, ikabidi nimalizie. Jumatatu nakumbuka nenda kutumia message, tuna kikao.
Tuna kikao.
Kikao, ukaja wewe. Ukaja pale unatuelekeza kiukweli. Nadhani
Niliwaona siku ile naona nawafundisha mnanishangaa tu mmechanganyikiwa wenyewe. Trizah kwako vipi? Wewe baada ya MTFE. Nakumbuka tumekutana ilikuwa ni siku ya pili by the way. Ilikuwa kwanza Trizah hakuwepo. Siku ya pili tumekutana, lakini Trizah baada ya kumfundisha I think ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufanya maamuzi ya haraka sana. Wewe ulikuwa hujakata tamaa bado au ndo Mchaga tena wewe na fursa yani?
To be honest, MTFE mimi nahisi sikula kabisa hela ya MTFE.
Ni Ali aliniambia.
Sikula. Nilikuwa nimeweka kama milioni 5. Niliweka milioni 5, alafu ikawa imeongezeka ikawa imefika kama milioni 8 hivi. Kwa hiyo ikaondoka yote fya. Nilikuwa nimeweka target.
Ulicho nacho na ulichokupa akachukua.
Akachukua.
Ikaondoka yote shwa. Sasa nikawa najiuliza nafanyaje hii hela na recover vipi? Kwa hiyo nilikuwa nimesema hii hela nimepoteza mtandaoni. Nitairudisha huko huko mtandaoni.
Kwa that means wewe ulikuwa unaingia Inkryptus ulikuwa umeelewa au ulibeti?
Kwanza, nilibeti. Nikasema hapa hii naanza.
Tuone itakavyokuwa.
Tuone itakavyokuwa. Na ndio maana nilianza kidogo kama unakumbuka. Kidogo, baada ya miezi kadhaa
Yeah, ndio kuja kaongeza, yeah.
Bado
Unasoma mchezo kwanza.
Unaisikilizia, unaendelea kusoma somo, unajua ikoje hii inaenda vipi, yeah. Yeah, kwa sababu kama ile ya kwanza nilikuwa najua kwa sababu hii ni scam. Kuja nifanye hata miezi 3.
Toe hela yangu.
Twende langu.
Kumbe na wao wamekutime hivyo hivyo.
Kumbe na wao wamekutime bana.
Hivi Shughuli kaisha.
Haikumaliza mwezi.
Haikukudisappoint sana lakini.
Ilinidisappoint of course. I was so down kwa sababu kupoteza milioni 5.
Of course usawa huu tena afu mtoto wa kike tena ndugu yangu mwalimu.
Nakuwa nimeiweka muda mrefu, yani unajua umejidunduliza, umehifadhi hela yako na yako. Ikapotea shwa. Kwa hiyo nikasema hii imepotea huku.
Utarudia huko huko.
Narudia huku huku.
Hiyo spirit mwanangu sio mchezo. Hivi hivi Mabanza, wewe baada ya MTFE ulipata ile kama some sort of kukata tamaa kwamba bwana hapa sijui nirudi kutafuta tu kazi, au bado ulikuwa na moyo kwamba bwana mimi naendelea?
Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa naishi Tegeta. Nilikuwa tayari nishajiingiza kwenye matumizi makubwa. Nakumbuka mimi na rafiki yangu tulikuwa tumechukua nyumba nzima ya vyumba vinne.
Hey.
Full AC. AC mpaka jikoni unaambiwa.
Hey, unafanya nini?
Sasa kwa sababu ya MTFE.
Jeuri.
Tulikuwa tuna timu yetu, tulikuwa tuna timu nzuri, hela ipo, tulikuwa na timu nzuri. Ndio kama hivyo asilimia 5 5 zile za mitaji kila siku kuzichukua, eh? Kwa hiyo tulikuwa tumekusanya ka hela kazuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna jeuri. Sasa MTFE ilivyokuja kufa ndipo tulipochanganyikiwa.
Nataka ku maintain lifestyle.
Kwanza tuligombana.
Lazima.
Yes, tuligombana. Yes, tuligombana na hicho kitu kimesababisha mpaka mimi na leo mi leo na yule rafiki yangu hatuongei mpaka leo.
Mpaka leo.
Mpaka leo, can't imagine. Yaani MTFE ilikuja kutuingiza kwenye changamoto.
Kubwa.
Yes, ilikuja kutuingiza kwenye madeni na kuja huko. Sasa nataka nieleze ilikuwaje. Okay, sasa nilivyoona sasa hapa how can I manage this? Kwa nikawa nafanya fanya forex, lakini baadaye forex ikawa inanipa vihela kidogo kidogo, shi nishazoea yani kupata hela fulani ya uhakika. Sasa forex haina hela ya uhakika.
Tuna unaweka lot size zenyewe ukiweka.
Sasa nikaona namna gani vipi naona sielewi. Nirudi nyumbani? Hapana.
Una prove failure.
Muda huo chuo kishaisha. Nimemaliza tu mwezi wa 7 afu MTFE haijachukua hata mwezi imekufa. Hey, ameniotea.
Mwezi ameboa.
Nikasema nafanyeje? Ikabidi tu niingie Morogoro vijijini nikalime.
Serious?
Yes.
Kile kipindi ambacho ulipotea ulienda Morogoro mjini au?
Nadhani ofisini hata nilikuwa hii kabla hata sijaanza kuna nini. So nikawa nimeenda Morogoro kulima. Yes, kulima mchele. Kwa nikatoka hapa, nikatoka zangu Tegeta.
Sasa mwanangu una courage kweli, mimi hata sikuwahi kufikiria kabisa.
Nikatoka Tegeta mpaka sehemu fulani Morogoro inaitwa Chita, ndani ndani kule karibia na Iringa kabisa. Yes, nikaenda kule sasa kujitafuta vizuri, kutafuta. Kumbuka nilikuwa nimebakiza tu na hela kidogo kwa sababu mimi huwa na mtindo mmoja, yani nimeset kuna kiasi fulani kikifika, afu sioni kama kinaongezeka, kinafanyaje, sielewi, napata wasiwasi, yani nina panic.
Unachanganyikiwa.
Swa, yani nina panic vibaya mno. Kwa hiyo nikabeba vinguo vyangu vichache, nikaenda kuna nini.
Ukaamsha.
Kwa hiyo nikawa nimefunga nyumba na rafiki yangu nadhani alikuwa amesafiri. Kwa hiyo nikawa nimefunga nyumba. Kumbuka muda huo na madeni ya MTFE, MTFE ilikuwa imetuacha na madeni despite ya kwamba tulikuwa tunapata hela vizuri. Sema ndio hivyo sasa, yani hela ya scam ni scam.
Expenditures ilikuwa haina neema.
Sijui kama ina uchawi, yani mimi sielewi.
Ile ina laana.
Sasa
Wanaojua wanajua. Hata ukipata hela nyingi vipi utajikuta umeshakuwa maskini.
kipindi niko Morogoro, rafiki yangu anapigia simu, bana, inabidi tu hii nyumba tuiweke bondi kwa sababu ya deni tunalodaiwa.
Yaani vitu mlivyonunua mle ndani kila kitu.
Yes, kama vilivyo. Sasa unajua bwana, umeshaenda kijijini, umechagua vinguo vikukuu.
Nguo nyingine umeacha huko.
I say, ilibidi kwa vitu vile vyote, yani kwanzia, yani imagine kama ulivyotoka kwako, umebeba laptop, umebeba simu, alafu ambavyo vilivyopo sasa vimekuwa confiscated. Sasa ndio kilichokuja kutokea pale. You understand? Niko huko ninachakalika na bado sielewi tena simu za matatizo bwana. Sasa leo rafiki yangu alivyokuwa mjanja, yeye alitoa vitu vyake vya msingi. Kwa hiyo kumbuka kule na mimi niliacha vyeti vyangu. Niliacha vyeti vyangu vyote yani viko pale. Umeona nimeacha yani kila yani ujue ndo nimeanza kujitafuta sasa, nimenunua kakitanda kangu kazuri na karedio kangu pale, nina kabati, nina
TV.
TV. Naona sasa hapa angalau kidogo naweza nikaanzia hapa. Vimekuwa confiscated mpaka tufanyaje?
Mlipe deni.
Tulipe deni. Hiyo hela ya kulipa tunayo?
Na yeye mwenzako ashachukua vitu vyake ameondoka.
Tunaitoa wapi? Yeye ndo ameinitiate hivyo vitu. Yeye akatoa vya kwake. Alafu ndo akakubali sasa.
Basi bakini na hivyo vitu vyote.
Nikamwambia sasa kwa nini na mimi hujatoa vya kwangu baadhi baadhi? Wangeshtuka sasa wakiona hivi vitu vyote vile mimi nimetoa na wewe umetoa. Sasa wangeniamini vipi? Kwa hiyo nikaona kama kuna mchongo. Nikaona kama yani design fulani amenizunguka, kwa nini? Wewe mimi na yeye tulikuwa tunafanya biashara, we are friends. Sasa kwa nini ifike kwenye swala matatizo unajua kabisa Kevin kuna vitu vyake vya muhimu. Kwa nini usinitolea? Vyote vimepigwa kufuli na vitoaje mpaka pesa na pesa sina, and you know my situation. Kwa hiyo nikajisikia vibaya sana. Umeona, nikajisikia vibaya sana. So nikasema nifanyeje sasa? But nikasema hebu ngoja nirudi mara moja kwanza, kwa sababu mimi kitu ambacho nilikuwa na wasiwasi sana ni vyeti. Kwa sababu hata kipindi hicho kumbuka Hata matokeo ya chuo hayajatoka. Nitaombaje kazi? Sina vyeti. Yani nilichanganyikiwa. Kwa hiyo nikabidi nirudi kwanza nipambanie nini hivyo vyeti. Though hiyo hela ya kulipa nani sina. Kwa hiyo bwana mbilinge mbilinge wanakataa wanakataa, nikatishia polisi. Vile vyeti wakatoa. Nikasema tunakuja na polisi. Kwa hiyo mimi ikabidi vile vitu niwaachie vyote.
Ila vyeti ndo wakakupa.
Eh, vyote baada ya kutishia sasa polisi, tupelekane polisi. Ndio sasa wakanani. Kwa hiyo vile nani dadangu alinishauri, nimuelezea situation dada yangu, akaniambia bwana wewe samee, ila akasisitiza hivyo vyeti sisi natoa ushirikiano polisi hapo, yani wao wanavitoa. Kwa hiyo vyeti akatoa, nikamwambia hivyo vitu vingine chukueni tu, hamna shida. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachilia tu hivyo.
Hivi unajua kipindi kile wakati mimi nimekutana na nyinyi baada ya kuwafundisha Inkryptus, akili yangu mimi tulichokuwa tunajua sisi ni kwamba mlienda kufanya hizo scam nyingine tena.
No, it's not
Kwa hiyo nikafikiria kwamba ungeenda kujitafuta hivyo kwa namna hiyo. That was not part of my list kwenye ndio maana kipindi kile umerudi tukaona vijana wauni tu hawa.
That time nilivyokuwepo, nilivyoanza kuja ofisini, nilivyoondoka sasa nilienda Morogoro, sio tena kwa ajili ya kulima. Nilikuwa nafanya biashara nyingine. Kule tulikuwa nauza nguo. Watu wa Morogoro wanapenda kupendeza sana kuliko kula.
Haki ya Mungu. Nyinyi Watu wa msemi.
Kule tulikuwa mimi na kakaangu. Kule tulikuwa tunauza nguo. Watu wa Morogoro wanapenda kupendeza sana kule vijijini. Sasa kule hiyo ya nguo ndo ilitikisa. Kwa sababu kule yani unakuta mtu yani ametoka kulima kachafuka, lakini lazima ajizingatie jinsi safi, koti la 40,000, yani wanavaa kama watu wa mjini.
Wanunua. Kama Wakongo.
Yes. Kwa hiyo ile biashara kule ndo nikaona, ila mchele nilifeli kwa sababu yani iko very season, unakuta kipindi kile mvua zilinyesha sana. Sasa yani unaenda shambani unakuta alikuwa unaelea. Hivi ni hapa. Yani imagine unaenda ulipo ulima unakuta samaki wana.
Ah, jana,
Yani I was very disappointed kwa kweli, umeona? Yani tulipata loss.
Kweli wewe umekoma kabla ya umri wako.
Nilipata loss. Kwa hiyo sasa yani mpaka inafikia muda wa graduation hivi nimechoka. Nimechoka. Kwa sababu yani haya mambo nayopitia moja mbili. Yani I was extremely tired.
Hivi okay. Inkryptus wewe ulivyokuwa unaipata kabla hujafanya maamuzi ya kuwa serious nayo, kipi ambacho kilikufanya yani kwa sababu wakati umeipata mara kwanza hukuitilia maanani.
Yes. Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakudrag back kwamba ukaona ah, hapa mna kama bwana niende nikatafute michakato ya mpunga huko na nilio?
Kitu cha kwanza mimi yani nimeingia Inkryptus sio kwa sababu nimeelewa biashara, niliingia kwa sababu ya mtu. Yani mimi nimeingia kwenye biashara kwa sababu ya Allen. Mimi huwa na mtindo mmoja, naamini kuna mtu anipotezi. Na tabia ya kusikiliza wakubwa. Umeona? Ndio maana hata nilivyofanya maamuzi, unaweza ukaidentify kwamba angalia nature ya watu wengi ambao wanafanya Inkryptus ni watu fulani, lakini kuna vijana wachache wachache. Though tunaelekea kuwa na vijana wengi, lakini walioanza wachache na unakumbuka kabisa wakati tunaanza pale kwenye first meeting kwa kuna vijana wengi, lakini walio take action ni wachache.
ni wengi, ni umri ambao Wachache, of course.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na ile courage tu, yani na kile kipawa cha kusikiliza. Yani mtu sio mtu wa kudharau, na kusikiliza kwanza. Okay, nikasema Hawezi akanipoteza yeye.
Huwezi jua.
Kwa sababu tulikuwa tunafanya naye kazi MTF, mimi ndo nilikuwa wakala MTF na nini na wadepositia watu withdraw. Hao wanajua wote wote wateja wangu. Walikuwa wananiuzia USDT.
Ndani hela zetu ni
Umeona? Kwa hiyo sasa mimi yani nimefanya Inkryptus, yani kile kipindi cha mwanzoni mwanzoni kile. Najua wewe bwana Allen ndo ushawishi mkubwa ulikuwa sana kwake. Then sasa kitu ambacho kikuja kikanipa relaxation kwamba niko sehemu sahihi ni wewe. Wewe ndo ulinielezea, yani wewe ndo ulifanya ulinielezea kwamba ile nature ya biashara hii ikoje. Yani kwamba yani kama umenifungulia njia kwamba dogo, biashara lilo iko hivi na biashara scam iko hivi. Kwa ukitaka kujua fanya hivi na hivi na hivi. Yani hadi leo tu mtu akinipresentia biashara natumia sekunde 50 tu kama ni scam wewe, kwa kutumia zile principles zako.
Unajua tu
Kwa hiyo yani kwa namna moja au nyingine nadhani hata kuna kipindi nilikuwa nawaambia kwamba yani wewe na Allen mmechangia sana kwenye safari yangu hii ya kwenye crypto sana. Wewe umechangia katika kunipa ile knowledge fulani, yani kuna ile namna nakuwa na confidence na kitu ambacho nakifanya kwa sababu nimeelezewa fact hizi.
Sawa sawa.
Na pia nilipata confidence ya kuweka mguu wa kwanza kwa sababu ya mtu huyu alini encourage hivi. Kwa hiyo nikatumia ile trust Kwamba
Fanya mambo kama tuseme kama anafanya Trizah sasa. Maana Trizah naye kama anaanza hakuanza kwa weledi, alianza kwa sababu bana, hebu twende tu.
Ilikuwa ni ile principle ya kwamba people join people, yani kwamba ilibidi kwanza niingie kwanza kwa mgongo fulani, alafu ndo nijifunze baadaye.
Tutajuaga Mbele.
Yani kwanza ilibidi niingie kwanza alafu nijifunze baadaye. Umeona? So ndivyo hivyo, yani so hapo ndo nilipopata sasa nani ile knowledge kutoka kwako.
Ila Mabanza leo umenisurprise sana. Hiyo issue ya kwenda nani Morogoro, si kulima mpunga, si na kuuza nguo.
Yes.
Wewe unajua? Ah, ndugu yangu. Unajua kuna kipindi si pale ofisini tukawa tumekaa na yeye tunapiga story. Nasema bwana, hawa madogo wanazingua sana. Yaani hawajui kesho yao ikoje. Sisi tukiamini na wewe umerudi tena kule kule kwa sababu tunajua kama wakati tumekaa kipindi kile nilikuwa nawaambia wakati tumekutana mara ya kwanza nikawa nawasimulia hizi series za watu ambao wakishafanya scam wanakuwa wanaenda vipi. Wanapata hela, kampuni inakufa, watachukua nyingine, itakufa kwa wakati wa haraka zaidi, wataingia kwenye forex, watashuka baadaye, watapotea, watapotea kabisa. Alafu baadaye either mtu aingie kufanya vitu vingine au awe tapeli kabisa. Ndio inavyokuaga.
Ndio.
Kuna siku moja umenipigia simu kwanza, ah, wangu ulivyokuwa unaongea mbona kama inatokea vile vile. Kama unakumbuka kuna siku moja kuja ofisini mimi sikuwepo. Nilichelewa kufika, ukaniambia yani sasa natamani tuje tuongee. Sasa mimi nikaa sema huyu naye anakuja kuongea kitu gani huyu? Akili yangu mimi umetoka kule na mihemko ehe, yani kusema kwamba ameenda kufanya vitu vingine, kwa kweli hicho kitu sikuwahi kufikiria.
Ambacho kilimsaidia Mabanza alideposit.
Eh, I think hiyo kuanza kulimsaidia pia.
Yeah, of course, yeah, mpaka MTFE inakufa kuna kiasi kidogo ambacho nilikuwa nimebaki nacho, na pia kuna vihela kidogo nilikuwa nimebatisha kwenye forex kama 600,000. Kwa hiyo nikaunganisha, nadhani ilikuwa kama 1,300,000.
Ndio kaanza nayo.
500.
Eh, yeah, nakumbuka.
Ngoja nianze tu na hii. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa sina hela. Kwa hiyo ikabidi kwanza hebu ngoja niende Morogoro nikaangalie fursa nitafute na mtaji. Kwa hiyo nilivyopata uafadhali mwanga kidogo ndo nikarudi. Tena nilivyokuwa kule nikapataga sasa wakati nafanya Inkryptus huku naendelea kufanya Inkryptus. Sasa nikapataga hadi mtaji, nikapata tu hela hela, nikawa nanunua BNB, nanunua BTC, nanunua ngapi ngapi. Kwa hiyo nakuta nikanunuaga kama za dola 200 hivi. Baada ya muda zikapanda mpaka 600. Yes, nikuja kusema baadaye zikapanda mpaka 600. So mtaji niliupata kule. So kwa hiyo nilianza kujitafutia kwa
Ah, I say that is nice. That is nice. So tukija kwenye phase sasa ya maisha baada ya Inkryptus. Kwanza tuanze na Teddy. Hivi kuna biashara yote ushawahi kuifanya ambayo unaweza ukaicompare na Inkryptus in terms of kukuletea matokeo?
Hapana, kwa sababu yani mimi ukija kwenye angalia nimetoka chuo, ni chuo Alliance imenipitia chuo, nikaingia Alliance yenyewe sikupata hela, nikaja MTF nikapigwa. Basi uje kwenye maisha mtaani Inkryptus imenisaidia kwa kila kitu.
Na kwa maana nyingine sasa unaweza ukaizungumziaje experience yako ya Inkryptus na maisha kabla ya Inkryptus?
Mimi experience yangu ya Inkryptus na maisha kabla ya Inkryptus. Inkryptus ni biashara ambayo naweza nikasema imenibadilishia kila kitu.
Sawa sawa.
Yaani nahisi hata kama ningekuwa nimeajiriwa, sidhani kama ningekuwa napata hizi hela ninazopata Inkryptus.
Ndio.
Na kitu ni nini? Kwa sababu tuliamua, yaani Mabanza alisema kwamba yeye alianza biashara kwa sababu ya Alan. Mimi nasema Alan pia na wewe. Alan ni mtu ambaye anatia sana moyo. Yaani Alan akiongea ile kwa upole.
Shout out sana kwa bwana Allen bwana. Unasikia vijana wako wanakuambia unawatia sana moyo.
Nakumbuka MTF imekufa, Alan ananitumia message. Kile kikao kwamba champion kaja pale utakutana naye. Champion sijali.
Allen.
Naomba nikuinterrupt. Naomba nikuinterrupt.
Allen afungue kanisa bwana.
Hiyo courage ambayo Allen alikuwa anakupa ilikuwa inatoka yote kwangu. Unajua mfano kama kwa ukubwa ambao unajua kwa MTFE tulikuwa tunafahamika sisi ni matop kwa sababu ilikuwa imeanzia kwetu. Kwa information zote za msingi lazima uje uzichukue kwa Mabanza, uzichukue kwa Dangote, uzichukue kwa Jeff. Hao watu ndo wana taarifa. Kwa sasa watu wote, wateja wote wa Allen.
Ukiwapigia nyinyi mkiongea vizuri.
Yes. Kwa mimi nikiongea vizuri tu kwa watu, mashahidi hawa hapa. Hao ndio nilikuwa nawatuliza kipindi kile mambo hayo.
Sijali.
Though na mimi nilikuwa sielewi kama majamaa wamekimbia au
Wewe mwenyewe unaamini kwamba tupo.
Lakini nilikuwa na ile kama ku handle community, yani watu wasiwe under pressure sana. Wanaambia jamani, msijali, ni technical problem tu, mnajua. So niko vizuri kwenye hizo idara. Kwa watu kuwatuliza, kuwatuliza. Kwa they were dying slowly mpaka wakaja kubaliana na situation, hela zitoke hazitoke.
Lakini kuja kumrudia Alan jamani. Alan nakumbuka mtoto tumekutana na wewe anakuja msijali, Mungu ana kila sababu. Yaani Alan ndio anavyoongea. Yaani kwa sababu MTF imekuwa tumepoteza hela.
Aya, afungue kanisa.
Kumsema Alan the way naye anavyoongea, ukiangalia yeye mwenyewe amepoteza.
Can you imagine? Bado anasema usijali, yani anasema tutafanikiwa.
Unajua kuna siku moja ile siku ambayo nimekutana naye alinipeleka kwa, I think ni mama mmoja ambaye ni rafiki yake au ndugu yake. Tulivyokuwa tumekaa pale, ile pressure ya MTFE ndo bado kubwa. Sasa yule mama amekaa pale akapigiwa simu akaweka loudspeaker. Yule mama akawa anaongea anasema, "Wewe, yani hapa nimekaa kuna mtu kaniambia akasema huyu Allen ndo ambaye anapokea hela zote za MTFE." Allen anatoka jasho. Mama kana anamtuliza anamwambia, sasa yule mama naye alikuwa amepoteza hela.
Ndio.
Akawa anamtuliza Allen anamwambia, "Ngoja kwanza usiongee kitu." Kwa hiyo Allen ni bwana kweli, I think kwa sababu he's a mover na yeye ukishamwaminisha yeye anaendaga.
Ah, Allen anaendaga.
So I think sasa mimi nikaa najua kwamba hii MTF wamepigwa na wa Nigeria ambao wanaishi zao Dubai, anakuja kusingiziwa Allen kwa sababu ndio hivyo kwamba aliamua kushika fursa. Kwa hiyo hicho kitu ni misunderstanding actually.
Kulingana na story. Sasa pale nakumbuka siku kwanza kuja sikuelewa. Naona unafundisha vitu sielewi. Allen anatupa moyo tuanzeni. Kwa hiyo kesho yake nakumbuka tukaja pale kwenye ile pale makumbusho kuna
Pale panaitwa sijui nini pale.
Mimi nimedownload wallet. Sijui yani na download wallet. Chukua link download, nimedownload sielewi. Sasa Alan, yani Alan ndiye anafanya yani Alan, hey, kama yani yule awe tu mchungaji jamani hapa. Anakupa moyo kuhakikisha kwamba usijali, Sasa unaona anapoongea anasema Mungu wangu, basi twende.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Tutakuta tumeanza wapi? Tumetoka mbali, kwani tuishie hapa? Kitu kingine ambacho kilinipa moyo, wewe ulazimishi. Yaani mwalimu anafundisha amemaliza, utajua mwenyewe.
Nakumbuka kila mmoja ananiambia mbona huyu jamaa close? Nikamwambia close nini? Wewe si ushaelewa.
Anafundisha afu hakuulizi hela utaweka lini. Nakumbuka hata unaambiwa unaweka lini hela, utaambiwa hadi ukope. Hakuuliza hela unaweka lini, kafundisha kamaliza. Kwa hiyo ndio tukawa tunajifunza vile. Nakumbuka mimi nimekaa mwaka mzima yani. Nipo tu kwenye
Yeah, of course nakumbuka. Yeah.
By the way, kwa hiyo tukaanza kuona hivyo, lakini mimi nashukuru nilipataga neema, ilitokea ile challenge ile
Ukashinda kama inki 1,000.
Kama inki 1,000 zilikuwa more than 4 million.
Yeah, 4 million plus.
Kwa hiyo pale nakuja kuona kweli nilikuwa siamini kwamba kuna biashara ambazo unaweza ukainvest na ukatengeneza hela. Yaani mtandaoni umekaa. Nakumbuka mwaka jana niliumwaga zaidi ya miezi 3. Nimekaa tu kila siku.
Yeah, kipindi kile umepata ajali.
Yaani miezi 3 kila siku hela inaingia, yani unaithindro tu, watu hawana hela unatoa tu unaenda kusema.
Na nyumbani anakuambia usijali mwanetu, sisi tuko na wewe, sisi una hela.
Kwa hiyo unajua, kwa hiyo yani nani Inkryptus imenibadilishia kila kitu. Yaani kwa sababu sasa hivi naendesha maisha yangu kwa ajili ya Inkryptus. Yaani Inkryptus ni biashara ambayo yani mimi nilikuwa nikiposti zamani watu wanakusema vibaya, unajua watu wata comment ni, lakini sasa hivi kuna marafiki zangu nakwambia nataka niweke nifanyaje? Na nakumbuka kwa watu ambia nyewe postini azifu unakiamini hiki kitu endelea kupost. Consistency inasaidia. Mtu lazima ashangae. Miaka 2 umekaa kwenye biashara.
Wala hamna changamoto wala nini.
Hauna changamoto, unakuwa na maisha yako yana move kila kitu. Kwa hiyo Inkryptus imebadilisha maisha complete.
Sawa sawa, that is nice. Trizah, baada ya kuingia Inkryptus, tumeona ulikata tamaa, ukajaribu, lakini Inkryptus ukasema hela yangu iliyorudi mtanirudishia. Sasa hivi mindset yako ikoje kibiashara when it comes to especially mambo ya cryptocurrencies?
Well, before nilikuwa sina elimu yoyote kuhusiana na cryptocurrency. Nilikuwa nafikiri naamini tu kwamba biashara mtandaoni ni kubeti, biashara mtandaoni ni scam tu, unaangalia unapata hela utoe baadaye hivyo.
Tuna beti hapa.
Sikuwa naamini sana kuhusiana na biashara za mtandaoni. Na kwa sasa hivi nafikiri nimepata elimu kubwa sana kuhusiana na cryptocurrency na nani na biashara nyingine za mtandaoni. Kwa hiyo najua ipi ambayo ni sahihi na ipi si sahihi. Na Inkryptus imeweza kunijengea kama ushupavu. Sasa hivi yani una nguvu, unaongea na mtu kabisa, unaongea hii si Confidence, yeah.
Confidence, yeah.
Unakuwa na ule una uhakika. Yani kwamba hii Ni biashara.
ni biashara. Sawa sawa.
Kabisa.
Aisa, hiyo safi sana. Mabanza, nikirudi kwako ambao umenisurprise na story yako, mimi kwa kweli nilikuwa sijui, lakini anyway, saa hizi umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao tunapambana wote pale ofisini, tunashirikiana vitu vingi.
Ndio. Kabisa.
Mindset yako ukiachana na trainings zetu saa hizi, personally wewe kama wewe kuhusu biashara za mambo ya crypto na ecosystem ya blockchain baada ya Inkryptus imekupa experience gani tofauti na biashara ya nyuma na changamoto ambazo ulizipitia?
Yaani kwanza kitu ambacho nimekifurahia kuhusu Inkryptus, tukiachana kwamba ni real business ni nini, consistency cha kwanza. Yaani hicho tu, consistency, kwamba ni biashara ambayo ina uhakika. Unajua kwa mfano tukilinganisha labda Unafanya labda Ponzi scheme. Ponzi scheme ni scheme ambayo inaweza ikakupa hela kwa haraka sana, lakini how long unaenda kupata hizo?
Yeah, consistency.
Yes, unapata milioni 4 leo, unavimba leo, baada ya miezi 2 unakuwa omba omba.
Kesho chali huna hata mia.
Haya, kufanya forex. Forex same principles. Kwamba okay, leo umepiga hela,
Leo umepiga hela, kesho account imeungua.
kesho unaomba mkopo. Leo bosi, leo tajiri, kesho chawa.
Kesho maskini.
Umeona? Kwa hiyo sasa kupitia Inkryptus nimeamini kwamba consistency ipo na ndo biashara pekee ambayo nimewahi kufanya ina consistency.
Sawa sawa.
Yes.
That is nice.
Na ukiangalia imenibadilishia maisha sana na mtazamo mkubwa towards hizi biashara na imenipa utulivu.
Utulivu kweli, mdomo wangu umetulia sana.
Utulivu. Yes, imenipa, yani imenipa
Yaani Mabanza bwana. Mabanza.
imenipa utulivu. Sina papara kabisa.
Unajua kikweli mimi katika watu ambao ofisini pale wanakuja afu nilikuwa hata siwawekei akilini kabisa, Mabanza alikuwa mmoja wapo. Kwa kuna siku moja amekuja pale anaongea mimi sasa anyway, na mimi nakuwa ni mtu nasikiza tu afu kama sikuzingatii basi ukishamaliza kumaliza na mimi na kwa Mabanza alikuwa ni mmoja wa vijana ambao niona ni yani waruwaru, yani hawajatulia, hawajui, hawaiandai kesho yao. Kwa hiyo hata sikuwa namzingatia. Lakini baadaye sometimes unajua unaweza watu wasikuamini, lakini wewe ukatengeneza mazingira ya ku prove wrong kwamba bwana mimi ni mtu ambaye niko serious. Kwa hiyo kudos to you for that. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa podcast yetu, nilikuwa nataka kupata kuanzia kwako mwenyewe Kevi.
Yes.
Mtu ambaye sasa hivi unamuona anahangaika na scam, yupo huku yuko kule, anashindwa kufanya maamuzi, anaisikia Inkryptus pia, lakini hajui kama utofauti wa Inkryptus na biashara nyingine uko wapi.
Ndio.
Somehow unaweza ukampa ushauri gani mtu kama huyo?
Kitu cha kwanza kabla ya mtu kuchukua maamuzi, kabla ya kujudge kitu chochote, aje ajifunze.
Sawa sawa.
Yes, asikilize, apate zile ABC, Inkryptus inahusu nini, atake his time kufanya maamuzi, then aanze.
Sawa sawa. Oh.
Asiache kusikiliza. Yani kitu cha kwanza kwanza asikilize, kwa sababu kitu namba moja ni kusikiliza, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kile wakati naanza, kama tukisema ninge ignore tu ile call ya Allen kwamba okay, nisingekuwepo hapa.
Yeah, maanake, oh, definitely.
Yes. Kwa asikilize.
Sometimes kweli, yeah, you're right. Yeah.
Kwa hawezi jua kwamba either atajoin biashara ni iko serious. Sasa hatuwezi tukajua kwamba atajoin kaelewa au atajoin kwa sababu Mabanza amemwambia au Teddy au wewe. Kwa cha kwanza tu asikilize.
Sawa sawa.
Yes. Yani na hapo hiyo ndio itakachomsaidia number one. Vingine vitafuata.
Yeah. That's a good message. Trizah, kwa mtu ambaye anatazama saizi anaisikia Inkryptus ila tunamwambiaje? Tunamshauri nini?
Kupenda kujifunza.
Sawa sawa.
Nafikiri Watanzania wengi hatupendi kujifunza. Nakumbuka hata mimi wakati naanza sikuanza kwa sababu nimeelewa.
Ila courage yako kwamba ya kutake risk.
Courage tu. Ya kutake risk. Lakini Watanzania, yani watu wote tupende kujifunza. Nafikiri tukijifunza, sometimes unaweza ukaelewa, sometimes usielewe, lakini with time utakuta jambo, kuna kitu tutakipata.
Yeah. Kuna kitu utakipata. Yeah, na
Unaweza ukaona Inkryptus labda isiwe sahihi kwako, lakini ukawa kuna jambo fulani umejifunza, ukajifunza na kuchagua biashara nzuri na mbaya.
Yeah, uko sahihi kabisa. You are right.
Yes. Kwa hiyo tupende kujifunza, tupende kufuatilia.
You are right.
Kuna vitu unaweza ukavidharau sana, ukaona hichi hakina maana, lakini huwezi jua, huwezi jua hichi kikakutoa sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Kumbe kuna kitu ambacho na watu inabidi wakumbuke kwamba maisha hakuna bahati, ila bahati ni maandalizi yanapokutana na fursa. Kwa unaweza ukawa unajua kitu fulani kikawa hakijakupa hela saizi, lakini siku kukutana na fursa yake yenyewe, basi unakuta ndo breakthrough yako pengine ndo inakuwa hapo.
Sahihi.
Yeah.
Yeah. By the way, nikirudi kwa Teddy, unaweza kwako wewe message ambayo unaweza ukatoa kwa mtu ambaye probably anatafuta fursa, anaiona Inkryptus, anaisikia sikia tu, labda anashindwa kuamua. Wewe mtu kama unampa message gani au ushauri gani?
Kama walivyosema, mtu anabidi ajifunze, lakini kitu watu wanachobidi kuamini au kuelewa au wajifunze, waache kusikiliza ushauri kwa watu wasiojua,
Sawa sawa. Yeah, hiyo ni kweli.
kwa sababu utakuta mtu unamuelezea biashara ya Inkryptus, sababu mtu una uzoefu, experience ya miaka kadhaa na unampa reality, fact, kila kitu logic. Mtu anaenda kumuuliza mtu mwingine, anaamini kwamba kama mtu, yani mtu anaamini kwamba mtu amesoma ni daktari anajua kila kitu. Ukija kuangalia mtu amespecialize kwenye daktari hawezi kujua kwa kitu cryptocurrency.
Hiyo ni changamoto. Sio kwenye crypto, yeah.
Au mtu ni jaji, kwa sababu ni jaji anaenda kumwambia, anaenda kumpa ushauri.
Na hiyo of course nadhani alichokiongea Teddy kwa experience hapa nyuma nimeshuhudia kuna kampuni kama zile sijui LBL sijui na nini.
Yes.
Unakuta mtu anasema wewe fulani anafanya kazi ya yuko ofisi fulani anafanya, mimi nani nisifanye. Kwa hiyo watu wanaamini mtu akiwa kwenye Position fulani au karibu na ofisi fulani au anafanya kazi kwenye ofisi fulani,
Yes.
Ndo ana
basi anachokifanya yeye automatically ni sahihi. Yaani hataki ku reason. Hata kama unamwambia wewe, mbona hii hai make sense, ah, mbona fulani anafanya. Unaona?
Exactly.
Hiyo ni sahihi kabisa kwamba usijaji kitu kwa kumwangalia mtu ndio ukaona kama ni sehemu ya kufanya maamuzi, kwa sababu at the end of the day anything wrong si kwamba yule mtu atakuwa ni dhamana yako. At the end of the day maamuzi yako, hata ukipata pesa ni ya kwako, ukilose it's you. Kwa hiyo mwisho wa siku when it goes to the personal level, ni vizuri mtu ukawa na ile ability ya kufanya informed decision, na informed decision haiwezi kuja kama una uelewa. Lazima ujue unachokifanyia maamuzi. Unasema bwana, nataka nifanye uchambuzi wa hii biashara, unaingia Google unauliza Inkryptus is a scam. Unategemea nini?
Na ndo tabia ya watu wengi.
Watu wengi Au anaenda ChatGPT.
Yes, wanafanya hivyo.
Course, mimi mwenyewe nishapatana na mtu kwa design hiyo.
Yeah, ulinitumia ile. Yeah. ChatGPT au Google ni vizuri ukaenda kusearch kitu kama tayari una idea nacho. Ili sasa majibu yanayokuja pale ujue lipi ni jawabu. Ujue jibu na jawabu ni tofauti. Jawabu ni jibu sahihi. Kwa hiyo ukienda Google ukasearch kitu itakuletea algorithm kwamba ulichokisearch kinaendana na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa wewe na ujue ni kipi ambacho unakitafuta.
Umenikumbusha kitu. Kipindi nafanya MTFE na ndo mojawapo ya njia ambayo nilikuwa natumia kujua kwamba MTFE ni matapeli au sio matapeli.
Unaingia Google.
Kwa unaingia Google, naandika "Is MTFE a scam?" No, it's not a scam. Due to MSB license nini nini nini
Kwa sababu Kwa sababu watu wengi kipindi kile walikuwa wanafanya MTFE, wengi walikuwa wanaandika mtandaoni. Sasa algorithm ya Google inaona kwamba watu wengi kuhusu MTFE wanasema is a good company.
No, lakini mimi wakati na search MTFE ilikuja kabisa kwamba it's a scam.
Sasa hii ilikuwa ni baadaye.
Ila mwishoni mwishoni.
Mwishoni sana ujue nyinyi baada ya
Yes, baada ya watu kuona pesa hazitoki.
Ile ilikuwa ni kabla haijafa.
Ona kitu kilichotokea. MTFE mara kwanza wakati inaanza, walilist hadi kwenye list ya mabroker sio ya nini inaitwaga ile.
WikiFX.
WikiFX.
Yes.
Kwa hiyo wakati inaanza ilikuwa imewekewa scorecard nzuri sana kiasi kwamba mtu anahisi kama ni kampuni nzuri.
Naamini, yes.
Sasa baada ya watu kuanza kuijua vizuri logic inavyofanya kazi, wakaona kabisa hawa ni wezi, kwa sababu kwanza broker anakusaidia vipi tena wewe mwenyewe? Unaona kwanza ni kitu ambacho hakimake sense. Kwa hiyo hata ile loss ya kwanza ilivyotokeaga ya kwenu nyinyi, ile loss mimi nilisikiaga, ile ikaanza kuleta comment negative kwamba hao jamaa wanafanya fanyaje. Wanaanza wanapewa signal saa 4. Wanaafu zinatradiwa sio saa 10 jioni. Wanajuaje kama market itakuwa ina buy au ina sell? Kwa hivyo vitu vikaanza kuleta wasiwasi. WikiFX wakawafanyaje? Wakawatoa. Na watu wakaanza kutoa comment mbaya mbaya, na nadhani hata ulipokuja kusearch ukakutana na ile algorithm, lakini ungeendelea kuscroll ungekutana na sehemu inayoandika is not a scam. Kwa hiyo Zote mbili.
Zote mbili.
Of course ile ni algorithm inavuta. Sasa wewe inatakiwa ujue vigezo vya kuona biashara ni scam ni vipi.
Alafu umenikumbusha kitu. Kuna mtu ambaye nilikutana naye. Of course huwa ni mteja wangu tuseme. Ananunuaga sana USDT kwangu, mara ananunua anauza. Nikaja kumdadisi, wewe unafanya biashara gani? Wewe unafanya biashara gani? Kwa sababu mimi huwa na mtindo mmoja, mimi ni merchant. Kwa hiyo huwa natafuta use case za USDT. Nikiona wewe unakuja kununua sana, natafuta what's behind, unafanya For payments, labda unatuma hela nje Au unafanya.
unauliza, ndugu yangu unatumia wapi? au una invest.
Kwa hiyo akaja akaniambia kwamba yeye kuna platform anafanya, wanasema kwamba wanakutumia signals sijui nini, akanielezea business model, nikajua kabisa hawa ni wale wale wa MTFE.
Wanaenda kupiga. Alafu na hiyo kampuni kama MTFE zilikuja nyingi sana.
Yes.
Ukiachana na hiyo hata juzi juzi hapo kulikuwa nyingine inaitwa CBEX kama mliiona.
Ndio.
Nyingi sana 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 zimekuja hapa katikati.
Kwa hiyo mimi alivyoniambia tu hivyo, nikamwambia sasa, nikamwambiaje? Ah, wewe kama wanakutumia signal, wewe broker anapataje faida?
Maana it's a conflict of interest.
Conflict of interest. Nilivyomwambia hapo ndo ni kama nimemfungua. Nikamwambia broker ili ale wewe upoteze. Sasa yeye anatakaje tena wewe ule?
Yaani kuna maana gani ya yeye kuprovide platform hapo?
Nikamchanganya hapo. Kwa kupitia concept zako zile. Kwa sekunde 50 hazijaisha. Hajaelezea sana, nishajua hii biashara mafanya ni nini.
Hapo hamna kitu.
Hamna kitu. Yaani hata kabla tujaendelea sehemu zingine si kwa sababu alinitumia maelezo mengi, pitia hizi PPT, sijui nini, angalia hizi video.
Alafu na scammers ni wajanja sana.
Nikamuuliza swali.
Wakitaka kukuvuruga wanakupa maelezo mengi afu ambao unakuta sasa the logic of the business is very hidden, yani huoni.
Maelezo mengi.
Ila sasa wewe utaona ana mavyeti mengi haya watakuwa kweli hao. Wewe unafanya maamuzi kwamba hebu tuliunge tu. Kumbe
Yaani mimi nikikumbuka vigezo ambavyo nilikuwa natumia zamani, naangalia kwanza naingia Google naandika "Is it scam or not?" Namba mbili, wana app, nikigundua wana app au sio scam.
Hey. Alafu hiyo nimesikiaga watu wengi
Nilikuwa naamini kwamba watu ambao wanataka kuscam wana website tu.
Hata hapo wanakusimamia.
Kwa mimi nilikuwa naaminisha MTFE ni uhakika, wana app yao, ingia Play Store, nani, App Store ipo.
App Store.
App Store unajua ingia nani application ya kijinga jinga kitapeli haiwezi ikaingia App Store. Nilikuwa naamini vile.
Kingine.
Kumbe
Kumbe
Watu wanaamini ofisi. Mimi unajua mimi nikiwaga ofisini pale na kupokea watu wengi. Utakuta mtu akija, mimi ujue naamini sana hapa nimeona vyeti pale ofisi. Mimi naambiaga mtu jamani, elewe biashara havihusiani.
Hivi havihusiani. Wewe na biashara.
Watu waelewe biashara na watu pia wapunguze ujuaji. Kwa sababu mtu unaweza kumwambia kitu anajifanya kwamba ni anajua sana, lakini haelewi mambo ya cryptocurrency, haelewi biashara za cryptocurrency. Mtu anaelewa biashara. Kwa hiyo watu wapunguze ujuaji, wakubali kujifunza, ndio turudi pale pale. Na wakubali kufuata maelekezo kwa watu ambao washakutangulia, washajua. Mimi naamini kabisa bila kukutana na mwalimu Antoni kutuelezea, yani mwalimu alikuwa atulazimia, yani hamna kulazimishwa kwamba uweke hela, unalazimishwa uelewe.
Yeah, ni kweli. Na hiyo ndio kipa, kwa sababu hiyo pia inakupunguzia mzigo wa kupigiwa pigiwa simu kila wakati.
Pia mtu anaona kitu kuna dynamic, mtu inakuwa anasaidia huko kashaelewa dynamic zinatokea hivi. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo.
Yeah, exactly. Kwa sababu mi kitu ambacho naona mfano kama foundations ambazo alistick nazo Anthony kwenye namna ya kuelekeza, kwa sababu angezingatia mambo ya hype tusingepata loyal customers wengi.
Watu wanaingia, mkataba ukiisha unatoka,
Tungepata wateja ambao ni wasumbufu sana.
Na tukiangalia Inkryptus
mnasumbuana.
Wasumbufu.
ina wateja wakubwa sana. Yaani effort ni watu ambao
Sana sana.
Loyal customers.
yani ukija kuangalia sisi vijana ni wachache, yaani ukija kuangalia ni
Wachache, of course.
Yes.
na hiyo imesaidia. Ingekuwa tunaweka hype ingekuwaje sasa?
Vijana wangekuwa wengi sasa, nilikuwa simu zinaita hapa, tusingeweza kufanya hata podcast hapa.
Kwa simu zinaita unasumbua,
Nataka kutoa hata hivi, mbona imepanda, mbona imeshuka?
mbona hivi hivi, lakini ukiwa na principles fulani ambazo watu waelewe kwanza, wajifunze, umeona inaondoa.
Nakumbuka mimi nilichukua mwaka mzima. Nakumbuka chukua mwaka mzima kujifunza, eh. Nilikuwa siposti, sifanyi chochote, naangalia tu najifunza, najifunza.
Na yeah, of course.
Baada ya mwaka sasa ndo umeweza kuwa na ile confidence.
Na hata wewe mwenyewe pia experience yako kwenye biashara pia inakuwa iko reasonable. So kwa kumalizia kabisa, kabla hatujawaaga audience yetu ambao wanatusikiliza hivi sasa, unaweza Teddy kuniambia kwamba kwa namna moja au nyingine position yako kwenye jamii ilikuwa affected na biashara ambazo ushawahi kuzifanya, na kwa namna moja au nyingine Inkryptus imeweza kukujengea heshima fulani?
Yeah. Kwa namna gani? Okay. Kwa biashara tunazofanya tunaweza tunatamani, kwa sababu mtu mwenye biashara nzuri unatamani kumshirikisha mtu wako wa karibu au marafiki. Sasa imagine mtu unakuwa una nia nzuri, unaona kabisa biashara ni nzuri, ngoja nimshirikishe ndugu yangu, then nifanye aingie naye apate chochote kitu. Tumewashirikisha ndugu zetu watoto wa karibu, tumeonekana ni matapeli kwa sababu mtu aelewi kama ni kampuni imempia na sisi wewe si ndio umemshawishi.
Wewe ndio uliyekuwa umehusika.
Kwa hiyo imetufanya tumekuja kupoteza uaminifu kwa watu wetu ambao walikuwa wanatuamini.
Okay.
Lakini by the way Inkryptus kwa sababu pia imetufundisha na mtu unamuelewesha anafanya, inatufanya tumerudisha uaminifu, imenifanya kurudisha uaminifu. Lakini pia watu na wa inspire dada, mtu anakushangaa. Hata mimi nikipigiwa na watu mdada wananishangaa. Mdada unafanya cryptocurrency? Watu wengi washazoea ni wanaume.
Tena full time.
Yaani unadada, kwa sababu mimi napigwaga sana pale.
Yeah.
Mtu mdada, mimi kuna mtu wake aliniambia niongee na huyu mdada, alitamani tu kufahamu. Yaani kuongea na mdada ambaye anafanya na ana experience.
Kwamba ni kweli kuna mwanamke anafanya.
Mimi kiukweli sikumuelezea biashara. Yaani yeye alikuwa anapiga story na mimi inakuwaje, nikamuelezea. Huwezi amini akaja kuongeza hela ndefu sana. Ni mama, yaani tena ni mama sana, natamani kumuona mdada au mwanamke.
Okay.
Kwa sababu mimi naambia mimi nafanya full time, watu wananishangaa. Unawezaje? Na kwa kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo imenifanya inanipa heshima. Yaani watu wanakuona wale wanakuappreciate.
Wajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Haki ya Mungu. Trizah, side yako wewe kwa upande wako, somehow ushai kuruin reputation yako kwa sababu ya zile biashara, and somehow saizi Inkryptus kwa namna moja au nyingine kuna namna ambavyo watu wameanza kukuangalia kwa jicho la tofauti.
Well, before kwenye hizi kampuni mimi sikuwa mtu wa kuweka sana watu.
Ah, okay.
Sikuwaga kwenye hizo sana. Nakumbuka kwenye kampuni ya mwanzo nilikuwa nimeweka watu wawili.
Ambao nao
Hawakuwa active sana.
Okay.
Na hawakupata chochote pia.
Hawakulaumu.
Walilaumu, of course, wameweka hela.
Oh, wawili hao hao alafu ikawa shughuli.
Lakini sasa ilikuwa "Oh, umepata product zako ndo thamani ya hela yako, sijui na nini na nini hivyo. Walilaumu, of course. Hii ya pili nafikiri nilimweka mtu mmoja.
Ah.
Mmoja tena naenda kwa ameweka hela yake kama ikakaa siku 2 ikaondoka yote shwa.
Eish.
Mtu wako unaweza kumpigia simu na isea nimeondoka, samehe bana, sina nini.
Sorry bwana.
Yule mpaka leo kumwambia eti, "Ah, ina muda gani? Ah, ina miaka 3 sijui. Ah, hiyo hapana, achana nayo."
Ah, kwa hiyo anajua ujanja kuwahi.
Lakini mpaka leo bado namwambia uje ujifunze. Jifunze, lakini imeondoa ule Uaminifu, anaona haamini tena.
Jifunze. Anaona hii hapa hamna kitu hapa.
Lakini kwa upande wangu binafsi imenipa sasa hivi natembea kifua mbele na uhakika. Kwa hiyo mtu akiniambia, "Ah, hapana, hii bana sielewi," najua kuna siku Ningejua.
Haina shida. Kuna siku. Ni swala la muda tu.
Kuna siku nasema, "Ningejua ningeanza kipindi kile bana ulichokuwa unaniambia." Ya kwa sasa hivi silazimishi mtu,
Yeah, definitely you don't have to.
Yes. Anamwambia tu mtu, "Bwana, njoo ujifunze." "Ah, nitatafuta muda nitakuja." Sawa.
Haina shida. Si ukipata muda sisi tupo.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo we don't work under pressure.
Sawa sawa. That's nice. That's nice.
We have all the time.
Umoja Exchange.
Naam.
Tukimalizia kwako.
Ndio.
Before and after. How can you comment? Before Inkryptus and after Inkryptus.
Yaani kwa kweli kwanza tukianza na before. Kwa mfano kwamba ujue MTF ilivyokufa imeharibia reputation sana.
Na kwa kweli itakuwa ni kuharibia sana.
Ngoja nielezee sasa. Nitoe kijistori kifupi. Sasa tunarudi pale. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa mimi, unajua hadi nilikuwa kwanza naenda door to door na prospect mtu anafungua account anajiunga mlango kwa mlango, hostel za UDOM kule wananijua. College zote, hamna college ambayo sijaenda. Unanielewa vizuri?
Wow.
Tena usiku kongo kongo, nawaelezea nikuta vijana hivi, wewe wanaweka hela naweka, wanafungua account mlango kwa mlango. Kwa leo na maki flow hii nimepita leo. Kesho tunaenda Humanity. Tulikuwa na mshikaji wangu tulikuwa wawili. Kesho tunaenda labda Humanity, siku nyingine naenda social, siku nyingine Coed. Kwa unakuta hata muda wa unakuta labda natoka Dar mapema, chuo hakijafunguliwa, nakuja huku chuo kwa wale watu ambao wamekuja kuja first year nini na nini. Kwa hiyo sasa imagine sasa hao watu wote umeleta kwenye hiyo biashara, bado kuna watu ambao nilikuwa nawaambia wananiambia hawa, mimi naona kama hiyo ni utapeli, hawakujiunga, wanakuangalia hivi, alafu biashara imepotea. Najificha wapi? Najificha wapi?
Kweli.
Kumbuka pia kuna watu ambao tunaheshimiana nao tulikuwa tumeleta. Kwa hiyo yani sura zilitushuka. Yani tunatamani pa kujificha hatupaoni, kuzima simu hatuwezi. Yani nakwambia kila kitu.
Na simu zilikuwa zinaita vibaya mno.
Ila tangu nimeanza nani kufanya Inkryptus. Sasa kuna mtu anakufuata, "Ah, jamaa unafanya nani biashara? Kumbe unafahamiana na kina Anthony." Kaambia, "Wewe Anthony unamjua wapi?" "Namuonaga YouTube kwenye video, jamaa waga na madini sana, anaelezea vitu hivi na hivi. Kumbe nao uko nao hapa." Anatengeneza trust. Kwa hiyo Inkryptus kwa asilimia 324 imetuongezea, yani imetusafisha.
Imesafisha kabisa.
Sure, yani na testimony kubwa kwa sababu yani imagine kama unaweza ukamfuata mtu wewe ukamwelezea ukamhakikishia mtu na kila kitu kwa sababu 200 za hii biashara ni sahihi, alafu ikaenda ikafa baada ya muda mfupi. That's very risky.
Yeah, of course Inakupunguza, inakuharibia sana reputation yako.
Mimi, umesikia, kuna kipindi nilikuwa napokea message za vitisho kwamba turudishie pesa. Nadhani kuna mtu nisha kumuonyesha. Nirudishie pesa zangu. I say nirudishie pesa zangu, sijui nini, hatuelewi. Kwanza mko wapi? Uko wapi wewe? Wa sasa mimi si ndo wakala? Kwa mtu haelewi, so tu hajaelewa biashara.
Kwamba wewe ulikuwa
Wakala, yes. Kwa sababu sisi tulikuwa tunatuma hela kwa wakala, alafu sasa manetworker kitu kingine walikuwa wanatufelisha kwa sababu networker anamprospect mtu, then anakwambia wewe tuma kwa wakala, yeye anamaliza tu juu kwa juu kwa mtu. Sasa wale wateja wanajua hela tunazo.
Wanajua hela zinakaa kwako.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nina kazi. Kwanza kuna kipindi nilikuwa sionekani kwenye public. Sipandi daladala, sijui hivi, sijichanganyi.
Kwa sababu hujui.
Salama. Na namba nilibadilisha. So ikabidi nibadilishe namba kwa sababu usumbufu na pressure ilikuwa ni kubwa sana. Imagine unapokea a call from a known person anadai hela yake ambayo hujui ni shingapi, hujui ni nani, anaishi wapi, yani muda mwingine unakosa amani. So yani kuna kipindi nilikuwa sijichanganyi kwenye public. Na ndio maana hata yale maamuzi ya kwenda kujitafuta vijijini yes, Alichangia kwanza kwa sababu huko naona kama nimeshaharibu.
nayo pia alichangiwa sana. Okay.
Nimeshaharibu. Kwa hiyo ikabidi
That was a very bad experience kwa sababu umri wako bado ni mdogo.
Yes. Kwa hiyo kupitia vitu hivyo ilikuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo nilivyoanza kufanya Inkryptus sasa ile recognition ndo ikarudi. Yani mtu sometimes mtu anakuwa kama anakuogopa, sijui anakuheshimu. Yani kuna namna tu anakuona hivi huyu na ana hela kweli au Mtu wa tofauti.
Mtu wa tofauti huyu.
Yani unakuwa huongei sana, hujielezei. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo imenikuzia sana jina na brand yangu kiujumla. Umeona?
Bwana, I say this is a very amazing. Jamani, kama ambavyo mmeweza kusikia, tumekuwa na conversation ambazo ziko very enlightening na tumepata story ambazo mimi mwenyewe pia kuna nyingine nilikuwa sijui. Kama hii story ya Mabanza kwa kweli nilikuwa sijui kabisa. So I'm very surprised, lakini I'm very proud kwa sababu Moja kati ya kitu ambacho kama Inkryptus tulikuwa tunakitamani ni kubadilisha maisha ya watu positively, sio tu kwenye mifuko, lakini pia kwenye mindset, lakini pia hata kwenye comfortability ya mtu kuwa na maamuzi ambayo yana taarifa, ambayo hayo yanaletwa na elimu, na ndio maana kipaumbele chetu sisi ni elimu, alafu then ndio ufanye maamuzi baada ya kuelewa. So kwa yule mtu ambaye atapenda kuwa sehemu ya Inkryptus ambayo ndo inafanya hivi vyote vinatokea, basi unaweza ukatembelea Play Store ama App Store, au kwenye hii video hapo chini utakutana na link, utaibonyeza alafu itakupeleka moja kwa moja kwenye App Store au Play Store, una download wallet yako. Lakini kwa mtu ambaye bado hivi vitu kwako ni vigeni, kumbuka tuko Ubungo Plaza floor ya kwanza, au unaweza kutembelea www.dienacademy kwa ajili ya kujifunza. Utasoma, utaelewa, then baada hapo utafanya maamuzi wewe mwenyewe. Niwatakie muda mwema na wakati mwema. Msahau kusubscribe. Ulikuwa na mimi Anthony
pamoja na mimi Teresia
na Trizah.
Yes, Kelvin Mabanza, Umoja Exchange.
So tunasema Mungu awabariki sana, tukutane tena wakati mwingine, lakini msahau kusubscribe na kudownload Inkryptus Wallet ili muendelee kupata ABC nyingi sana, kwa sababu tuna vitu vingi sana ambavyo tunakuja kushare kwa nyinyi kwa ajili ya kuweza kutengeneza hii ecosystem ya blockchain iweze kuwa ecosystem inayoheshimika, tusiwe na reputation mbaya kama watu ambao wanaiwekea au watu ambao hawana nia nzuri. See you next time. Ciao.
Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's Inkryptus, powering the shift we need.